Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuletea tumekutana kwa vizuri matokeo kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kwelikweli hapa baada ya Paula kuwa amejibu baada ya kuwa ameambiwa kwamba jamani, wewe ni demu wake nani? Akasema kwamba mimi ni demu wake Marioo, demu wake Omari. Watu wakamshambulia kwelikweli, wakamwambia kwamba jamani, tumwambie ukweli au tumwache kwanza. Lakini Paula alichokijibu alisema kwamba sasa hivi hata kama ukimwambia ukweli hakuna kitakachobadilika, maana yeye kashaoza kwa Omari. Kwamba mimi hata mkiniambia ukweli mimi sina cha kubadilisha, mimi hata mkiniambia ukweli sasa hivi nitaona mnapiga tu kelele, maana ndo nimeshakufa, nimeoza kwa Marioo. Sasa watu wamekuja wakaendelea kumshambulia kwelikweli, kumwambia kwamba utakuja kujuta baadaye. Huyu hapa sasa kwamba yanaanza hivyo hivyo, mwisho wa siku utasikia wanaume wote ni umbwa. Kwanza una mwili kama Marta. Ukiangalia Rayvanny ulianza kumtukana ukamsema kwamba ni mwanaume ambaye analingana na Red Bull. Mara mwanaume mfupi, mwanaume asiyekuwa na maana. Sasa hivi kwa Marioo itafikia hiyo hiyo hatua, utaanza kumuita majina ya ajabu ya kejeli na dharau. Kwamba jamani, hii peji kubwa sana, ipo siku Diamond atatimba humu, atachoka kusoma kimya kimya, maana inaonekana mastaa wengi wanakuwa wanakuja kucomment hapa.
Kwa hiyo demu wake nani?
Omari.
Kwa atakuoa.
Why not?
Marioo.
Wasa kwamba Mondi mtasubiri sana. Wasa kwamba kweli sababu hana upendeleo, Nando inazidi kuwa okay. Wasa kwamba hivi vitoto vya mwaka 2000 ni tabu sana. Kwa hiyo yeye huyu mtoto anajiona kabisa ameshamaliza mchezo, anajiona anapendwa na huyu mwanaume, lakini ukweli ni kwamba wanaume si wa kujivunia nao hata siku moja. Unaringa na mwanaume ambaye unajua siku yoyote anakuacha. Marioo, mimi naambia, mimi Marioo pamoja na Paula nawaambieni hawatochukua time, watakuja kuachana. Tuko hapa hapa Instagram, labda nife, lakini ukweli ni kwamba hawa watu wataachana. Hata nikifa, naombeni ukweli muishi nao kwamba nilisema hivyo. Kwa hiyo anaona huyu hapa anasema kwamba anaona kabisa pendo la Paula pamoja na Marioo si la kudumu hata siku moja. Yaani ni watu ambao wapo leo, lakini kesho tutakuja kusikia wameshaachana. Hawawezi kudumu kama ambavyo watu wengi wanafikiria kwamba hawa watu watafikishana mbali. Hapana cha mbali, hakuna chochote. Yaani hawa watu wanaenda kuachana muda si mrefu. Wasikwamba da Paula naye siku hizi mbea kwelikweli, anazulula. Sasa kuna haja gani ya kwanza kucomment kwenye peji za udaku namna hii? Ni kujidhalilisha tu. Paula, vitu vingine achana navyo, vitu vingine kaushia kama hujui chochote kinachoendelea. Ukisema kwamba ujibizane na kila mtu kwenye mitandao ya kijamii, basi utakujikuta unapianga, unajidhalilisha bure. Hata kama unampenda mwanaume, bora ikawa tu siri yako, kwa sababu ukija kuachwa utakuja kujuta. Kwambia Fahyvanny alikuwa ni miongoni mwa wanawake ambao walikuwa wanajivunia kwelikweli. Walikuwa wakiringia wanaume zao na kusema kwamba sisi watu wa Tanga hatuachwi, lakini alikuja akaachwa, mwanaume akaja kwako. Na wewe pia punguza maneno, utakuja kuachwa, mwanaume aende kwa mwanamke mwingine, sijui utaweka wapi sura yako na kujisifu kote huko. Sasa kwa Rayvanny ilikuwa ni hivyo hivyo, hata kwa Rayvanny pia ilikuwa ni hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku mlikuja kuachana. Kwa hiyo hata kwa huyu trust me, itakuwa hivyo hivyo tu. Kwa sababu Paula naye siku hizi ameshachachuka kweli kweli. Sasa kuna haja gani ya kwanza kujibizana kwenye mitandao ya kijamii? Wasa kwamba kashasema tutazika, kashaoza, ameshakufa, kwa hana ujanja kwa huyu mwanaume. Mtake mstake, yeye anakwambia atadumu na huyu mwanaume. Wasa kwamba kashasema jamani, mwacheni ni yeye. Wasema watu walinunuliwa hadi range, lakini yalisha, imebaki hadithi tu. Yeye kapewa nini hadi kuoza? Asijifanye ndo kwanza anaingia kwenye mapenzi, atakuja kujuta maisha yake yote. Wasa kwamba atakuwa chizi huyu mama mwehu, mtoto kichaa. Yani akili ni chandu chandu. Kwamba mama ni mwehu, mtoto ni kichaa, manake wote ni mle mle. Wasa kwamba tupo pale tumekaa, tutaona mengi mwaka huu. Midomo yao tu ni kama manati, ni teni Zuwena kama mtoto wao mtoto wao watu wa Insta hawatasema ni Diamond ndo babake mzazi. Kwa jinsi anavyoonekana Marioo, jinsi anavyoonekana Paula, lazima mtoto akizaliwa watasema ni wa Diamond. Kwamba hapa kwenda msanii gani atamchukua. Wasema nafikiri ndoa ni kuchekesha tu mikalio kila siku na kuomba pesa, umeshindwa kusimamia duka lako, utaweza kusimamia ndoa? We ni mjinga, huwezi kuolewa. Sada naona mimi na mimi natafuta hela niende kwa Kajala, hata kama akiwa na miaka 70 mimi atakuwa tu mpenzi wangu, niache nipambane kutafuta pesa, Kajala aje kuwa mwanamke wangu. Wasikama Paula amshukuru sana aliyeleta uzazi wa mpango, maana tungekuwa tunaongea mengine kwa sasa. Huyu na mamake wana Vingereza fulani vya kutapeli, suluhishia la pili sisi tunajua tu. Wasikama huyu mbona kachoma sisi wakulungwa, utajua akijileta mwenyewe tunachapa, ikifika kituo cha kichuo kinachofuata tunamwacha. Wasema bina muda basi, ni swala la muda tu, mwanamke utakuwa umeshapigwa mapema sana matukio na utakuwa umeachwa. Wasema better days are coming, subiri tuone, save the dead. Utakuja kulia wewe mwanamke kilio ambacho hujawahi kulia toka umezaliwa. Wasikwamba kama jinga linavyochekecheka tu hovyo, sijui nani alimwambia akicheka anapendeza. Ni bora angekuwa anakaa kimya tu asicheke, maana anaharibikia kwelikweli anavyokuwa anajichekesha hivyo. Yaani mimi ananikela sana. Kwa kweli watu wana visababu vidogo vidogo sana vya kumchukia mtu. Kwa hiyo hapa nakwambia jinsi ambavyo anakuwa anacheka Paula, basi anamkela kwelikweli. Yaani anaumia, yani hataki hata kumuona anavyocheka, maana anamkela kwelikweli, anamkela sana. Watu kwamba yote kayataka nani haya jamani? Acha tuone haya mapenzi ni kama vile yanalazimishwa, ila siku kiachwa ndio utajua kwamba wanaume ni wapuzi, wanaume wote ni wajinga, wanaume wote ni wakipuzi, hawafai kabisa katika dunia hii. Sisi tunakuambia tu kama rafiki yetu, tunakushauri tuwe makini na hawa wanaume, usiwaamini hata siku moja. Don't trust anybody kwa wanaume hawa wa Kitanzania. Lakini wewe umeshajiweka kimbelembele, unatuona sisi ambao ni dada zako hatujui mapenzi. Kwa hiyo anamwambia kwamba Paula asijisahau, asijione yeye kashafika, asijione yeye anajua kila kitu. Hapana, wanaume wanabadilika sana, awe makini mno, asijione wanaume wanaweza kumfikisha sehemu yoyote. Paula, be careful. Unasema kwamba jamani, mbona kama vile anaamua kujibu siku hizi kwa hasira, kwa jaziba, kwani shida ni nini? Tatizo lake anajiona sisi ambao tumeshachukia mapenzi ni washamba, hatujui kupenda. Sasa ipo siku yake na yeye yakimkuta yalotukuta sisi atajuta kwa nini alijiingiza kwenye mahusiano ingali bado umri haujafika. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, weka komenti hapo chini.